Kupewa risiti tunapotoa mchango kinaanzia kiasi gani? Sababu gani nasema hivyo? Asilimia kubwa ya wakaaji wa hapa Kanindi wametoa michango lakini risiti hawapati. Sasa naomba nieleze kwa mfano kama mimi nimetoa shilingi 40,000 lakini sijapewa risiti. Lakini ukihoji unaambiwa kwamba mpaka umalizie mchango.
Naomba nijibie swali la mwananchi wangu wa kwamba ametoa mchango shilingi 40,000 hajapata risiti. Ni kweli sijampa risiti kwa sababu kuu moja. Makubaliano ya mkutano ni kwamba shilingi 47,200 unapewa risiti. Nikishampa mimi risiti ambayo hela haijakamilika, itabidi mimi hiyo hela niijazilize ili ikamilike kwenye hesabu, kwenye kitabu cha uchangishaji wa mchango.
Amemaliza hajamaliza, apewe risiti yake. Hiyo ni mianya ya rushwa, ni mianya ya kupiga. Kwa hiyo wote wenye vitu wa vitongoji mnaochangisha, simameni wote, simameni wote. Mmefanya kazi nzuri, lakini kukaa na fedha kama mzee hapo ni makosa. Mawakala wamejaa kila kona. Sasa msambie DC, sasa hiyo ndo fadhila za kukusanya. Kusanya peleka benki. Kazi mlioifanya nzuri, mmewahamasisha wananchi kujenga zahanati. Hakuna mtu mwenye gomvi na hili. Lakini pamoja na kuwahamasisha haipelekei kuvunja taratibu za fedha. Mheshimiwa Mbunge, katika taarifa yao Hao watu wema sana.
Ndio.
Sijui walitokea Kilimanjaro wakawaweka huku.
Karibu.
Hawajaniomba chochote lakini nakuchomekea tu.
Haya, chomekea bwana.
Kwanza waliomba kibali cha kuchangisha fedha kwa ajili ya zahanati yao.
Ndio.
Lakini pili wakaomba kibali cha pili cha kuchangisha fedha kwa ajili ya shule.
Aha.
Mpaka leo kwenye zahanati wana milioni 12,800,000 na ushee. Lakini
Na mimi kutoka mfuko wa jimbo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nachangia milioni 5 kwenye zahanati na kwenye shule milioni 5.
Hiyo si imeisha jamani? Na hao walioko mbali nawaongezea 500,000 mimi. Tuko pamoja eh? Mama Samia oye.
Oye.